Kumbuka wiki hii ni maombi yetu ni kuchipuka tena. Mwambie jirani kuchipuka ni lazima.
Amen. Kuchipuka ni lazima.
Ukiona hataki achana naye, mwambie kuchipuka ni lazima.
Kuchipuka ni lazima.
Amen. Naomba tusome Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7 mpaka wa 9. Naomba tusome wote, 1 2 fire. Kwani yako matumaini?
For there is hope of a tree.
Tusome.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa
For is hope of a tree cut down,
Ya kuwa ukikatwa
utachipuka tena,
it will sprout
utachipuka tena,
wala machipukizi yake
again, and the tender branch thereof, proclaim
wala machipukizi, hebu sema machipukizi yake. Toa sauti, sema machipukizi yake.
the tender branch
hayatakoma.
thereof
Hayatakoma.
Amen.
Endelea tena mstari wa 8.
not cease.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa.
Though the roots thereof wax old in the earth,
Ijapokuwa mizizi, hebu sema mizizi.
Mizizi.
Muogo wowote, tunda lolote, sijui mti wowote,
repeat the root thereof wax. Any fruit, any tree,
Yes.
nguvu yake ipo kwenye mizizi.
the power is in the roots.
Amen.
Mizizi ikiharibiwa, ndio maana kuna wengine wanapenda kula miogo.
And when the roots are being destructed, some people love eating cassava.
Na miogo tunapokula tunakula mizizi ya muhogo.
Amen.
When you eat cassava,
Amen.
Tunakula mizizi ya mti wa nini?
you eat the root.
Wa mihogo.
You eat the root of the
Amen.
Naongea na mtu
cassava tree.
Amen.
anasema ijapokuwa utakatika, lakini ana point yake, anasema chipukizi lake.
What's the point?
Amen.
Say the root cause.
Endelea.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani
Mizizi yake uchakaa mchangani
na shina lake kufa katika udongo,
The root of wax on the earth, and the stalk thereof die in the
na shina lake linakufa katika udongo.
lakini kwa harufu ya maji,
ground.
Lakini kwa harufu, sio kwa maji.
Yet through the scent of water.
Mwambie jirani, sio kwa maji.
sio kwa maji,
Tell your neighbor it's not through water.
Mwambie sio kumwagilia maji.
sio
It's not through
Mwambie kwa
kumwagilia maji,
watering.
harufu.
kwa harufu.
Maana yake ni kwa harufu. Unajua hii kitu? Nataka nimsaidie mtu mmoja leo akasaidike tena
Amen.
I want to help one person today.
katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana sio wote, lakini kuna mtu mmoja atasaidika.
It might be not
Amen.
Hiyo ni kitu.
everyone, but one person.
Yaani unatafuta, unajua hata harufu ina hela eh?
The scent of water.
Yes.
You see, the scent is also having money.
Hela ina harufu, unajua eh?
Yes.
Money is having smell.
Pesa ina harufu.
Amen.
Dola ina harufu yake.
The dollar is having
Shilingi ina harufu yake. Paundi ina harufu yake.
Yes.
shilling is having its
Yes.
Hujanielewa. Ukienda siku za mwisho wa mwezi kwenye ATM, ukiingia mule ndani watu wamepita pita, unaisikia ile harufu ya nini?
You not understand. When you go to the ATM, end of the month, when people are passing that place, you feel the scent
Ya hela. Lakini
Yes.
of money.
unaweza ukaingiza kadi yako wewe hata hela haipo.
But you can put your card and there's no money.
Lakini harufu ya hela umeisikia kwenye ATM.
But you feel the scent of
Yes.
Wewe uliye kusikia harufu ya hela kwenye ATM, ninaamuru akaunti yako ikaongezeke kwa harufu.
money. If you want to
Yes.
Chochote kilichoharibika kikachipuke tena kwa jina la Yesu.
that
Amen.
again in Jesus' name.
Anasema kwa harufu ya maji
I sing according to the
Yes.
huu mmea utachipuka tena.
scent of water.
8 anamaliziaje? Anasema mstari wa 9 anasemaje?
Bad.
Mstari wa 9. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
9 scent of water.
Anarudia tena mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji.
Through the scent of water,
Amen.
Endelea 9.
Na kutoa matawi kama mche.
it will bud and bring fruit like
Itatoa matawi, manake utazaa,
Amen.
plant.
utaongezeka.
Amen.
You flourish,
Hautakuwa mwarobaini tu peke yake umepukutisha, mtu anaogopa kukuta, anaogopa kula mwarobaini. Anasema utazaa.
Amen.
you harvest.
Maana kila mmoja, sisi wote hapa, kila mmoja ana tunda lake.
Everyone here, everyone has his own fruit.
Yes.
Kila mmoja ana alama yake kwenye ufalme.
Everyone has his own
Yes.
Mwingine ana uwezo wa kufanya biashara za ufugaji, atachipuka kwenye ufugaji wake.
flavor. Everyone is having ability in
Amen.
Mwingine ana uwezo wa kufanya kazi za kuajiriwa kwa uaminifu, yeye sio mwizi, sio mdokozi,
agriculture, and you harvest it. Someone else can do work of being hired,
Yes.
manake atachipuka kwenye nafasi yake.
not a thief, and you harvest
Amen.
Mwingine yeye ni mtendakazi, anafanya utendakazi kwa uaminifu, manake atachipuka kwenye nafasi yake ya utendakazi.
through it. Someone else is just a hard-working person. He works in a very faithful way. It means he
Yes.
Hana hila huyu,
works hard. And
Amen.
hana maneno huku kushoto wala kulia, yeye kanyoka na mambo yake.
he's not having different kind of words.
Amen.
Anafanya kila ambacho Mungu anataka kifanyike.
Very much straight in his work.
Amen.
Amina yako inachelewa kufika madhabahuni.
Does what God tells him to do.
Amen.
Amina yako inachelewa kufika madhabahuni.
Your amen is
Amen.
Bwana kufanye wewe uliyenyoka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
straight
Kwa harufu ya maji itachipuka. Kumbuka hii hadithi anayeongea ni Ayubu.
through the scent of water. Remember the
Yes.
Ayubu ambaye amepitia changamoto kwenye maisha yake.
it's about Job. Job went through a lot of
Yes.
Ayubu ambaye kapitia taabu kwenye maisha yake.
challenges.
Yes.
Sasa Ayubu kwenye hadithi yake inaonyesha alikuwa ni mtu tajiri sana.
Now Job in his story, we can see he
Naomba unisikilize kwa
Amen.
had been a very wealthy man.
makini vile ambavyo hujawahi kunisikiliza.
Listen to me very carefully.
Na Mungu atakusaidia kupatia wisdom ambayo hujawahi kuipata.
And God is going to help you to get the
Amen.
Inawezekana kwenye maisha yako unatafuta hekima moja tu ya kukutoa.
wisdom which you had never gotten. It might be in your life
Amen.
Maana kama bidii ya kazi unayo, uwezo unao, watu wa kukusaidia unao,
you wish to get the wisdom because effort of working you have, the ability you have, the people to help you you have,
Amen.
lakini umekosa wisdom ya kiungu, ambayo hiyo wisdom itakufanya uishi na watu wote,
but you lack the wisdom, godly wisdom, the wisdom that will help you to live with everyone, to be able to live with everyone.
uchukuliane na kila mtu.
Na mwingine akamwambia mtumishi, mimi naomba sana lakini sifanikiwi.
according to their weakness. You may tell the man of God, I pray a lot, I fast a lot.
Mwingine akamwambia mimi mtumishi nafunga sana. Tatizo unaweza ukafunga sana ukaomba sana, lakini je, hayo unayofungia na kuyaomba yanampendeza Mungu wako?
The problem, you might be fasting a lot, but the things you're fasting for, are they grateful to a living God?
Ndio Mungu anayoyataka kwenye maisha yako?
Are they the thing that God wants you to do in your life?
Ndio cycle ulionayo?
Is that the cycle of your living?
Kwa mfano, wewe ni fundi ujenzi,
For example, you're
Yes.
Mungu anataka kuinua kwenye biashara, wewe umeng'ang'ania kwenye ujenzi.
building, you're a constructor. God wants to raise you in your business into just basing on construction.
Hiyo ni cycle ya Mungu? Eh? Mungu ameweka kipaji kwako cha kufanya, ni msusi,
God has given you a talent to
Yes.
una uwezo mzuri wa kusuka, unasifiwa na kila mtu, lakini unajikuta ile kazi yako ya ususi unaachana nayo.
plait hair. You have the ability to plait hair. Everyone is appreciating you. And you live doing that.
Hautaki kufungua ofisi yako binafsi, unataka wewe udili na kuajiriwa tu, usubiri vichwa.
You do not want to open your own office.
Sema amina.
You just want to be hired and
Amen.
Kumbe Mungu alikuruhusu ufanye kazi na watu, ukishamaliza, ukishakomaa akutoe ukafungue ofisi yako ili uanze kuona nini?
work for people to pay. God allowed you to do work with people
Faida.
in order for you to
Amen.
Kwa mfano, sema
get your profit. For example, say,
Eh.
mtu mmoja anaitwa Yakobo kwenye Biblia.
someone said called Jacob.
Yakobo alikuwa ameenda kwa mzee Labani akiwa maskini.
Jacob went to Laban while very poor, having even nothing to exchange in clothes.
Hata nguo ya kubadilisha alikuwa hana. Wewe ni tajiri. Wewe mmoja kanisani na nauli yako, umejilipia daladala, umelipa, umeweka mafuta kwenye gari yako.
You come to church with your own transport. You kept fuel on your transport.
Wewe una uwezo wa kutoa sadaka, manake bado una kitu kikubwa ndani yako.
You're able to provide your offering. I mean, there's something great inside you.
Amen.
Yakobo akaenda kwa mzee Labani akiwa hana chochote kile kwa mjomba wake.
Jacob went to Laban, having nothing to his uncle.
Amefika kwa mzee Labani akakubali kuwa chini,
And when he reached to Laban, he accepted to be lower.
Yes.
akakubali kuwa mdogo,
He accepted to be very young to him
Amen.
kwa sababu alikuwa anajua kule Mungu anataka kumpeleka.
because he knew
Yes.
Sijui kama kuna mtu anajua kule Mungu anataka kupeleka.
where God was taking him to. I don't know if someone
Amen.
Watu wengi wanaojua kesho hawanaga papara.
believes and understands where God was going to take him. For those who know that tomorrow, they do not rush.
Huwa ni wana cool. Wana focus kwenye ile ndoto yao.
They focus on their dreams.
Wanaangalia ile kusudi lao la Mungu aliweka ndani yao.
They look on the destination where God takes them.
Lakini watu wenye pupa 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 wana mwisho mdogo sana.
But ones who are very much rushing, they end up very little.
Mwisho wao ni nini? Ni mdogo sana.
The end becomes to be very small.
Yes.
Ni mdogo mno. Hebu tusome Mithali 21 mstari ule wa 5.
In the book of Proverbs, chapter 21, 25,
Mawazo ya wenye bidii
Mawazo ya wenye bidii. Kanisa wenye nini?
huwe wenye bidii.
slothful, careless,
Sio wenye mtaji, sio wenye fedha,
Yes.
not for those who are wealthy, not for the
sio wenye watakatifu.
Yes.
saints.
Inazungumza mawazo ya mwenye bidii.
Amen.
It speaks of the desire of the thoughtful person, especially when you walk
Sasa huyu mwenye bidii hasa akiwa anamcha Mungu. Oh my God, my goodness.
Yes.
with the Lord.
Si kama kuna mtu ananielewa.
Is anyone
Amen.
Huyu mwenye mawazo ya bidii.
understanding the ones who the desire, thoughtful
Yes.
Ndio maana ukiwa hivi, ukiwaza uovu sana utapata uovu.
That's why if you think about evil, you'll receive evil.
Yes.
Ukifikiria ujinga sana utaangukia kwenye ujinga.
If you think about stupidity, you're going to
Yes.
Ukifikiria sana maisha ya watu wengine utaangukia kwenye maisha ya watu wengine.
If you think about other people's lives, you receive.
Yes.
Ukifikiria maisha yako, ukiwaza namna gani ya kutoka nielekee nitokane na uchumi wangu kuwa mdogo, nitanue hema yangu, nifanyeje?
If you think about your life, see how you expand your life,
Bidii yako ya kufanya hivyo, hata kama mwezi wa kwanza, hata kama ni mwaka utakuwa hivyo.
your effort, even if
Yes.
Kuna siku utachipuka.
you, one day,
Utakapochipuka watu watasema hapana, huyu ni Freemason, hapana, huyu kuna mganga tunamjua, hapana, huyu ni mchawi tunamjua, hapana, hapana.
Yes. Eh. Eh.
Ni kwa sababu sio watu wanaona leo umechipuka, lakini huo mti umepandwa na miezi mitatu, hiyo mbegu imepandwa ina wiki moja, hiyo mbegu imepandwa ina miezi 6, hiyo mbegu imepanda.
Yes. Yes. Yes.
Hujanielewa? Ni sawasawa ufananishe mimba ya tembo na mimba ya nguruwe.
the of an elephant and with a pig.
Yes.
Nguruwe ana uwezo wa kuzaa mara 3 kwa mwaka au mara 2 kama sijakosea sana.
For a pig can deliver even 3 times,
Sio mtaalamu wa mifugo mimi.
Yes.
Lakini tembo hana uwezo wa kuzaa miezi 18 kama sijakosea.
but an elephant can take even 18 months to deliver, more than a human.
Kumzidi hata mwanadamu. Nguruwe akabeba mimba, tembo akabeba mimba.
A pig can and
Nani ataanza kuzaa?
who is start to deliver.
Atazaa mpigo wa kwanza watoto wangapi? 12, 18, sijui 7, 8, 9.
And the first round is 11, 12, 7.
Viko hapo vinguruwe. Sema amina.
Many of them.
Ngeukie jirani mwambie usiwe nguruwe katika jina la Yesu.
Turn to your neighbor and tell me, don't be a pig.
Mwambie usiwe na tabia ya nguruwe kwa jina la Yesu.
Never have a behavior like for a pig.
Unanielewa?
Amen.
Do you understand?
Akazaa vitoto hapo. Awamu ya kwanza, mpigo wa kwanza akapiga 7.
Can deliver for the first time
Yes.
Awamu ya pili akapiga 10, 10 na ngapi?
and the second time, 10 of them.
Awamu ya tatu kwa mwaka anazaa mara ngapi?
And the third round,
Mara 3 tufanye basi.
for a year even can deliver 3 times.
Anaweza kapata watoto 20, tufanye hata 30 nguruwe.
You can take
Yes.
Kwa mwaka huu.
even 30 pigs.
Moja.
Haya, ng'ombe nani tembo?
For an elephant,
Simon tembo. Kwa mwaka mara hii tena mwaka moja na nusu.
and for an elephant, it takes only 1 year to deliver.
Mwaka na nusu anazaa huyu, lakini akizaa Marekani watajua, China watajua,
Yes.
But when they deliver,
Sweden watajua, mataifa yote makubwa watajua.
Yes. Amen.
Lakini nguruwe aliyezaliwa anajulikana kwenye kibanda cha baa tu.
Eh.
Utaona kwenye baa pale kuna kachimbo kao ka nguruwe. Lakini tembo, taifa litasema Samia atazungumza, Majaliwa atazungumza.
Yes. Yes.
Sijui kama niko na watu walio hai.
Amen.
people were alive.
Samia atasema atapelekewa ripoti na watu
Yes.
President will be given a report.
wanani watampelekea ripoti Samia ya kwamba leo hifadhi yetu ya Selous, leo si hifadhi yetu ya Ngorongoro, leo hifadhi yetu ya wapi,
Today,
Eh.
tumepata mtu, tumepata nani?
an elephant.
Tembo mmoja amezaliwa. Tena ataandikwa ni wa kiume au ni wa kike.
Yes.
It should be written the gender.
Yes.
Haya nguruwe,
Now speak about the pig.
atuachana nguruwe basi, unaona nguruwe mnamdharau sana. Haya mbuzi,
Let's speak about the goat.
geukie jirani, mwambie usitishwe na mtu anayekutangulia.
Turn to your neighbor, tell him, never be
Yes.
Mwambie usiogopeshwe na mtu anayekutangulia.
threatened by the person who made the step earlier than you.
Anapiga mzao mwingine. Nguruwe ananyonyesha, anamfuata tembo, anamwambia vipi rafiki yangu, unaendeleaje?
The pig is breastfeeding and following the elephant, asking, how are you doing?
Hiyo wewe umebeba mimba, umebeba jiwe tumboni.
Have you carried pregnancy or a stone in your stomach?
Kwani hujai kusikia mtu akibeba mimba mpaka miezi 12 anasemwaga, anasimangwa kwamba utazaa lini?
Haven't you ever heard of someone carrying pregnancy for 12 months?
Kwa hata nguruwe anamfuataga tembo. Hivi tembo wewe una akili timamu kweli?
No, so even the pig is following the elephant.
Hiyo mimba gani umebeba?
Are you okay? How can you carry?
Mimi nimezaa watoto 20 kwa mwaka.
I've delivered 20,
Yes.
Wewe bado hujazaa mpaka leo.
but till today you haven't delivered.
Naongea na mtu?
Amen.
Am I You haven't delivered till today.
Bado hujazaa mpaka lini? Mpaka leo.
Yes.
Tembo anamwambia mimi sio kama wewe.
Now the elephant is
Amen.
Mimi ni tembo.
telling him, I'm not like you.
Yes.
Mimi ni tembo.
Amen.
Wewe ni wewe, huwezi kuwa nguruwe wala tembo.
Yes.
Bwana amekufanya wewe kuwa ni wewe.
Amen.
Piga kifua, sema mimi ni mimi, wewe.
Mimi ni mimi wewe.
Just and say,
Wewe sio wa kawaida.
die.
Yes.
Tatizo lako unafuata maisha ya wengine, unaacha maisha yako.
The problem you make about other people's life.
Ndio shida iko hapo.
There
Unafuata laini za wengine, unaachana laini yako
you follow other people's
Yes.
ambayo Mungu amekupatia.
life. You leave the line that God has given to you.
Eh.
Haya, tembo aanze kumsema vibaya nguruwe. Nini nguruwe? Nguruwe anajifuria, wewe yani wewe hadi jamaa mimba yako wewe.
Now the elephant start talking bad of the pig.
Yaani bado hujazaa mpaka leo.
The pig is telling him, till today you haven't delivered.
Anasengenya. Wangapi wanakusengenya wewe?
How many backbite about you?
Wangapi wanasema mpaka hujapata kazi? Wangapi wanasema mpaka leo mbona hujafanikiwa?
How many people talk about you that you have not succeeded?
Wangapi wanasema wewe mbona wewe wenzio wanafanikiwa waendesha magari, wewe mbona hujaendesha gari?
Some are telling you, you haven't succeeded.
Mimi nimekuambiwa sentence kama hiyo miaka ya nyuma sana.
I had once been told about that sentence 16 years ago.
Kama miaka 16 iliyopita. Niliwaambia mimi ni Enock Mwasambogo na wale ni wale.
And I told them, I'm Enoch, and those are those.
Mimi sio kama wale.
Amen.
I'm not like them.
Mimi ni mimi.
This is me.
Nimepewa kusudi mimi.
I've been given a purpose.
Najua njia niendeayo.
I know where I'm going.
Najua wito nilioitiwa.
I know what I've been called for.
Siwezi kujifananisha na mtu akaniambia baba, mbona kuna ibada zingine utabiri tunapendaga vile unavyotabiri.
I will never resemble like them. They start telling me, why am I not prophesying?
Ukitabiri sisi tunapenda. Nikamwambia sitabiri kwa sababu wewe umetaka.
I do not prophesy because you
Natabiri kwa sababu mbingu zinataka nitabiri, mbingu zinataka niponye watu, mbingu zinataka wafunguliwe watu.
Yes. Yes.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Piga kelele, sema ndio.
Ndio.
say yes.
Nikuoneshe vile ambavyo Mungu anavyotakaga. Bado
Amen.
I want to show you how the way God wants us to show.
kumbuka tuko hapa kwenye kuchipuka.
Yes.
Hatutabiri kama wanadamu wanavyotaka.
We do not prophesy just the way
Yes.
Sifanyi ili nikufurahishe wewe.
human wants.
Yes.
Wewe unaweza kufurahisha leo ukapona ukafanikiwa.
Just to make you happy. I can make you happy today, and you can
Kwani wapi
Yes.
be healed.
nimeombea wakiwa hawana watoto? Nimekutana nao nikaombea wakapata watoto, na tangu
Many people I prayed for, they were not having children.
Amen.
walipopata watoto kanisani hawakuonekana tena.
And after having children, they disappeared.
Na mafungu ya 10 wengine wakaacha kutuma tena mpaka kesho kutwa.
And they even stopped providing their offering.
Eh.
Wangapi tumewasaidia mimba zinaharibika zikapona, wakazaa watoto wengi na kesho wakaiacha imani.
And the time, many people left faith
Eh.
Wangapi tumewasaidia maisha yao yamepiga hatua, lakini juu kesho wakaiacha imani.
after. How many people have we helped? And after succeeding, they left faith.
Wengine bado walipoolewa imani wakaiacha.
Some after getting married, they left faith.
Sasa je, umpendezeshe huyu mtu ambaye kesho kesho kutwa ni kigeugeu?
So, should we make this person happy that later on becomes to be?
Kesho kesho kutwa anaweza kukalia kikao akakuteta vibaya.
Yes.
Later on
Anaweza kukuwekea sumu hata kwenye chakula chako.
can even poison your food.
Yes.
Anaweza kuchukua nguo yako akairoge, irogezewe.
Can take even your clothes and go and
Eh.
Utampendezeshe huyu mwanadamu muovu
witch on it.
ambaye mchana mnaongea naye, usiku anageuka kukuwa adui yako.
Yesterday you talked to him and later on the
Yes.
Utampendezesha mpaka lini?
next night becomes to be your enemy. You've been making the person to be happy till
Mithali 3 mstari wa 5 inasema neno haya. Semaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Mungu sio kwa akili. Kwa nini kanisa?
kwa moyo
the book of Proverbs
Kwa moyo
wako wote,
3, verse 5.
wako.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Trust in the Lord with all thine heart.
Kanisa usitegemee nini?
Akili zangu.
And learn not to understand my own understanding.
Usitegemee nini? Kwa nini Mungu anasema usitegemee akili yako mwenyewe?
Akili zangu.
And why God is telling us not to understand our own understanding.
Maana kuna wakati akili ya mwanadamu ina tabia ya kufika mwisho.
That sometimes the mind of human
Yes.
Kuna wakati akili ya mwanadamu inaona giza mbele haioni, nyuma haioni, kushoto haioni.
reaches the end. Sometimes the mind of human sees darkness.
Kila ikimwangalia mtu inamuona tu huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui.
Whenever it looks at people, it sees their enemies.
Kuna wakati ukifika unamuona kila mtu sinichi. Hiyo ni akili ya mwanadamu.
Sometimes you reach, you see like everyone is
Sasa unapofika nafasi kama hiyo, ndio wakati wa kuruhusu kumtumaini Mungu ambaye ukimtumaini yeye ataikontrol akili yako, ataiongoza akili yako, atakwambia usiende kushoto nenda kulia,
time. Time you should to
Yes.
usiende kulia nyoka.
Yes.
Sijui kama niko na watu walio hai.
Amen.
Ukitaka kujua watu waliomtumaini Bwana bila wasiwasi,
Yes.
If you want to know the people who depended on
kamuulize Joshua.
Amen.
God, no fear.
Joshua anakutana neema ya Mungu. Mungu anamwambia sikiliza Joshua,
Look at Joshua, he met the
Yes.
usiende kushoto wala kulia, nisikilize mimi.
grace of God. And God told him, do not go to the right or to the left.
Amen.
Joshua ndugu zake wanamgeuka, wanataka kwa sababu Musa ameshakufa na watu walikuwa wanampenda Musa, wanamwamini Musa, Musa kashalala.
Listen to me. His people are turning on him. They used to believe on Moses, and Moses has already died.
Kwa akasema hapa tufanyeje? Wakamwambia nani?
And they told nothing.
Wakamwambia Joshua, Joshua sikiliza, sisi tunataka turudi tukaabudu miungu mingine, miungu yetu.
They told Joshua, Joshua, listen.
Joshua akamwambia sikilizeni, acheni ujinga nyinyi.
We want to go and worship the other gods.
Nyinyi hata wote mkiondoka, mimi na nyumba yangu, kwa sababu nyumba yangu nimeifundisha kumwabudu Mungu.
And Joshua told them, even if all of you leave, but my shelter, my
Nyumba yangu nimeifundisha kumtumikia Mungu. Ni watoto wangu nimewafundisha kumtumaini Bwana.
I
Sijawafundisha kutumaini uchawi, sijawafundisha kutumaini uganga, sijawafundisha kutumaini misukule, bali nimewafundisha kumtumaini Bwana.
Yes. Yes.
Akasema mimi na nyumba yangu. Anasema hapa wala usiitumaini, usitegemee akili.
Yes.
Usitegemee akili.
Yes.
telling not depend on your mind
Maana kuna wakati akili inafika mwisho.
Yes.
Hasa ya mambo ya Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukaa kwa mfano una 10,000 yako mfukoni.
for the things of God. For example, you can be having your 10,000
Injili imepigwa imenoga. Na wewe ikakolea ukajisikia ndani, toa hiyo 10,000 kajiambatanishe na hiyo na huo upako kimoyo moyo.
and you feel inside yourself that you need to go and
Yes.
Sasa nikijiambatanisha nitafikaje nyumbani?
attach yourself with the 10,000. Then inside yourself, you're going to picture yourself.
Na hii 10,000 ndio imebaki ya kufika wapi? Nyumbani.
And the 10,000 is what is remain to take you back home.
Hii nauli nikiitoa itakuwaje?
If I provide this offering,
Unawaza. Hiyo ni akili inawaza.
Yes.
Akili inaweza kuangalia kesho, akili inaangalia leo, akili inaangalia ilikotoka.
mind looks only on today.
Yes.
It looks where it comes from.
Lakini Mithali anasema usitegemee akili yako mwanangu,
But the book of
Yes.
bali mtegemee Mungu wako.
Proverbs tells us, never depend on your
Amen.
Maana akili kuna wakati inafika mwisho.
understanding.
Yes.
Kuna wakati akili mahali pengine haifanyi kazi.
Yes.
Kuna wakati hata pesa kuna nafasi haifanyi kazi.
Yes.
Kuna wakati hata umaarufu wako haufanyi kazi.
Yes.
Kuna maeneo ambavyo vyovyote tulivyo navyo umaarufu haufanyi kazi yoyote.
Yes.
Do not walk.
Na kuna wakati hata uzuri uhandsome boy wako haufanyi kazi yoyote.
Do not walk on anything.
Yes.
Mimi nimekuona wadada wazuri waliopigwa na uchawi.
I have once seen the beautiful ladies who have been punished by the witches.
Ananiambia mtumishi, hata kuniambia hai hayupo. Namuuliza, unamtaka wa hai wa nini wewe? Wewe unataka kuolewa nayo, wakuambia hai wa nini? Ambia angalau nione ishara tu kwamba okay nina kibali.
You just need to see you have a favor.
Acha ukachipuke katika jina la Yesu.
You
Amen.
Natabiri wiki hii kuchipuka.
Amen.
Adui zako atakuona ukichipuka.
Amen.
Kazi yako ikachipuke.
Amen.
Ndoa yako ikachipuke tena.
Amen.
Kila upendo uliokufa acha uchipuke by fire by force.
Yes. Amen.
Wasiokupenda wakuone umechipuka.
Amen.
Ukachipuke kwenye kazi, ukachipuke kwenye biashara, ukachipuke kwenye ndoa.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama waliokuzika watafurahi wakikuona ukichipuka.
Yes. Aha.
Wale waliokuzika, waliosema amekwisha, amekwisha, hatoweza inuka tena, watakuona kama jani la muhindi linapotoka kwenye ardhi, ardhi ambayo ni ngumu.
Yes. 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 Ndio.
Utaona kajani kamuhindi kadogo kanapasua ardhi iliyo ngumu, ambayo kidole umeweka hivi ikashindwa kupasua.
Yes. Yes.
Lakini unaona kajani kabichi kepesi sana
but you see a very little small leaf.
Yes.
kanaipasua ardhi. Ukiangalia ardhi unaona crack kwenye nini?
When it comes to land, you see a crack.
Kwenye ardhi.
Unajua kuona crack kwenye ardhi?
Haven't you ever seen a crack on land?
Hata hapa kanisani kuna majani yanachipukaga huko.
Even here in the church,
Yes.
Unajua hapa unaona wanaangoa ngoa hapa yanachipuka majani.
there's some leaves.
Tumeweka carpet.
Yes.
Lakini kuna jani yanatoka.
Yes.
Sijui ni nani huyu.
Some leaves fertilized.
Watakuzuia, walikuzuia mwaka jana, mwaka huu utatoka mwanangu.
Amen.
25 ni ya kwako.
Yes.
25 ni ya kwako.
Yes.
25 ni ya kwako.
Yes.
25 lazima uwe bilionea.
Amen.
25 lazima uwe trillionaire.
Amen.
Piga kelele, sema inawezekana. Kwa uweza wa Bwana inawezekana.
Inawezekana. Kwa uwezo wa Bwana inawezekana.